Swali zuri. Kwanza tunamshukuru Mungu na pia tumekuja kwa sababu ya kupambana na katika timu. Inshallah kila kitu kitajidhihirisha kesho.
Swali lingine? Naam, basi hivyo ndivyo tunavyokamilisha mkutano wetu. Asante Khomeini, kila la heri.
Inshallah.
Thanks Coach Gamondi, all the best.
Thank you very much. Thank you very much.
All right. Yeah, hiyo ni upande wa timu ya Young Africans wamezungumza kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Jamii. Na sasa kwa upande wa wachezaji wanawakilishwa na Khomeini ambaye anacheza nafasi ya mlinda mlango kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Khomeini, kesho mambo yakoje kwenye mchezo dhidi ya Simba Sports Club, mchezo wa ngao ya jamii, mchezo ambao tunasema kwamba ama shindano ambalo linafungua msimu, lakini hii ikiwa ni nusu fainali ya pili baada ile ya Zanzibar Azam dhidi ya Coastal Union.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio kila kitu katika maisha yetu. Pili, tumejiandaa vizuri kwa sababu hata mwalimu ameshatoka kuongea, tuko tayari, wachezaji wana ari, tunaamini tunaenda kupambana na timu ambayo iko timamu na kama sisi, ila wachezaji wana ari, tumepambana. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tutafanya vizuri.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho watafanya vizuri, wachezaji wana ari.
Yeah. It's my second year. I was watching 1 year. If you analyze in the logical, yes, because I know better my player. I was working 1 year with them. Only we brought 6, 7 players. And for that, for Fadlu will be a little time to know every single player, and you're starting to play the derby. But doesn't mean you can have more possibility to win the game. I repeat, inside the pitch, the players decided, not the coaches. But to know the player is sometimes avoid mistake to when you choose some players or the system or something like that. Yes, it's more probably you make mistake because if you don't know exactly the performance of the player, sometimes you saw the player in training, but when they come in the big games, the player is not the same like in training. There are this type of thing. Sometimes the fans don't think in. I don't speak with me, I speak with all the coaches. Sometimes, it's very important. But I repeat, it's advantage for me to know the player, but doesn't mean in the pitch will be some advantage.
Thanks, coach.
Very clever question. I hope we can create enough goal chances. I hope so. But normally, in a derby, you never can guess what will happen. We as a coaches, we work all the week, but when the referee blows the whistle, the player, they decided. I think tomorrow is a cup game, it's a different. You don't have opportunity to revenge, and you must be very careful. But I think we coming with this mindset to play our kind of football. Simba play as well their kind of football. I hope will be a open game, but should be as well very, very tough. I don't know. I cannot say what happened, but we working always to have a ball possession and created goal chances. This is our target, and every game is different. I cannot guess, but will be our goal to attack, to create the chances and score. You say, well, we created a lot of chances, but we miss a lot of chances, and we are working hard in that in this week to correct the mistake we did defensively and improve our finishing in the last 25 meters.